Kitu usichojua au unachojua, liangalie jani hili au mti huu. Siku zote ninawaambia ndugu zangu, katika hii dunia Mungu alivyoumba hii dunia, aliumba miti na wanyama wengine ili kutunza siri na kuficha siri, akaamua kuzifanya zisiongee lakini ziwepo. Na bahati nzuri Mungu alivyotuumba binadamu, akatupa uwezo, kila mtu uwezo wake tofauti. Bahati nzuri akatuonyesha na akatupa zawadi sisi ya kujua vilivyopo ndani yake. Sasa ili wewe unayetaka kwenda kukopa, I say jamani, najua dawa mpaka najiogopa. Yaani najua dawa kama nataka kupandwa uchizi. Jamani, wewe unayetaka kukopa, unayetaka kwenda mtu akuelewe, unayetaka kumfata mtu kumtongoza, dawa ziko nyingi. I'm King Genius. Mungu umenipenda sana kunipa kalama hii. Jamani, hemu uangalie vizuri huu mti ambao huwezi kuupata ovyo ovyo, na kama huwa unauona unaupitaga tu, haujui kazi yake, na huwa kawaida yake unaota hivi hivi. Ni mti mnyonge ambao hautaki kukaa mbele mbele, kazi yake ni kukaa nyuma nyuma, unaweza usiuone. Hii ni kiboko, hii ni kiboko. Asasasasa. Jamani, sijui niwaambie nini hivi, mnanielewa ninachosema au hamnielewi? Wewe unayetaka jambo lolote, jambo lolote, hii ni dawa moja nzuri sana, ina mambo mengi sana. Chukua hii, chukua hii, chukua hii, chukua hii, itafune, alafu nenda kwa mtu yeyote, mwambie jambo lako na kuonyesha mfano. Mimi niangalie, niangalie, we niangalie mimi. Hii umeiona hii, hii hapa, utafanya hivi hii. Sasa mimi nafanya jambo langu ambalo linaondoka moja kwa moja. Ngoja niangalie jambo gani? Kukopa hapana, kukopa mimi sio wa kukopa, kwa sababu mimi mwenyewe tajiri. Nifanye jambo gani? Mti hawa wote walioko TikTok na mitandao ya kijamii, nitakachoongea hapa naomba wanielewe, na asitokee yoyote wa kunipinga, na kama atayenipinga akosolewe na wengine, na nipendwe, na hata mtu akifungua peji akiniona arudishe kuniona. Jamani, haya yanayofanywa sio maigizo, ni uhalisia. Hii miti Mungu kaiumba ina siri yake.